Mimi jamani, kuna swala linanichanganya tena hasa kwa vijana wenzangu. Unakuta kijana kabisa mtanashati amekaa, unasikia, ila mimi yani katika maisha yangu siwezi kabisa kuoa mwanamke mwenye tumbo. Unamsikiliza mwanaume kabisa, wanasema siwezi kabisa mimi kuoa mwanamke mwenye tumbo. Sasa unajifikiria sasa, huyu mwanaume anaongea kabisa hiyo sauti, hawezi akaoa mwanamke mwenye tumbo. Sasa anataka aoe mwanamke wa aina gani? Anataka aoe nyoka au maana mwanamke ambaye hana tumbo? Ndio. Nani ambaye hana tumbo? Eti nyinyi wanawake, kuna mwanamke ambaye hana tumbo? Sawa, matumbo yamezidiana ndio, lakini mwanaume huwezi ukasema kwamba siwezi nikaoa mwanamke ambaye hana tumbo. Haiwezekani. Wataandamana hao. Utasikia na kingine hiki, utasikia kuna wanawake wengine siku zote utasikia yaani mpaka anajishebedua, cheki sana anajishebedua. Yaani mimi yani ndoto zangu mimi kuja kuolewa na mwanamke na mwanaume kuja kuolewa na mwanaume mweusi. Yaani mpaka unamsikiliza anaongea tena, mimi ndoto zangu kabisa nimekuja kuolewa na mwanaume mweusi. Yaani aku niolewe mwanaume mweusi mimi nizae watoto, shoga yangu nikizaa watoto wanakuwa weusi. Mimi nataka kama kuolewa, nataka mimi niolewe na mwanaume mweupe. Unazaa watoto wanakuwa weupe. Sasa unamwangalia sasa huyu anayeongea mwanamke sasa, anayeongea sasa maneno. Muangalie sasa. Mweusi. Kama mweusi kama hapa, unasikia mimi nataka mwanaume mweupe. Sasa unataka uolewe na unga? Maana unga ndio mweupe. Sasa mwanamke una rangi kama hii. Una rangi kama hii, au unataka mwanamke, unataka mwanaume mweupe. Jamani tubadilike. Tubadilike. Riziki inakuja yenyewe. Usiforce mama, usiforce riziki ije tofauti na vile Mwenyezi Mungu anavyopanga. Mwanaume tubadilike wanaume. Riziki inakuja yenyewe. Huwezi kujua Mungu amekuandikia riziki gani. Riziki ni riziki bwana. Nataka mwanaume mweupe, wewe rangi ipo kama hii. Haya bwana, okay. Nisikuchoshe ndugu yangu. Nisikuchosha. Tuingie kwenye mada maalum. Siku moja nakumbuka sana hiyo siku. Tena naikumbuka sana ile siku kijijini kwetu hapo. Kijijini kwetu sisi kuna barabara katikati, yani kijiji kimegawanyika yani. Nikisema kwamba katikati namaanisha kwamba kijiji kimegawanyika, barabara imepita katikati. Yani kuna upande wa A na upande B. Sasa kijiji chetu kipo kidogo, kiko bondeni, alafu kwa juu kidogo kuna mlima, yani kuna mlima. Kwa hiyo yani gari kama imetoka kule inakuja huku, huku sisi tuko bondeni yani. Sijui kama umeelewa vizuri hapo shabiki yangu. Sijui kama umeelewa vizuri hapo ndugu yangu. Okay. Sasa siku moja tulikuwa tumekaa. Wanakijiji wengi tumekaa, yani kila mmoja katika pilika mbalimbali za hapa na pale. Sasa hiyo siku ilikuja gari moja aina ya lori. Ile lori ilikuwa imefunikwa, yani ilikuwa imefunikwa nyuma, yani tuseme kama vile ni gari ambayo imefunikwa yote, ila ni lori. Ilikuja ile gari, yani ilishuka na ule mteremko wangu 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 wangu, ilishuka, ilifika pale chini eneo la kijijini kwetu pale, ilifika, ilipiga mtaro juu, serikali matairi juu kule, gari kaangukia kule. Wakazi wana kijiji wote tukaandamana pale, kimbia ile gari mbio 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 mpaka pale kwenye ile gari. Unajua tena ili kufanya ile masuala ya uokozi.
Kufika pale bwana, habadan, kumbe ni gari la mikate bwana. Kucheki hapa na pale ni mikate. Dereva na konda wake, dereva na konda wake, dereva na konda wake wako hoi. Ila Mungu aliwasaidia, walipona. Walipona, alienda kulazwa kwenye chumba cha mochwari. Wodi namba 3, chumba cha wazazi. Ila ni chumba cha mochwari. Ila walipona. Mpaka leo wapo wanaishi. Basi mwenyekiti pale baada ya kuona vile aliitisha wanakijiji tukaikusanyikia ile gari. Akaitisha kikao akasema, jamani, mwenyekiti, Mwenyezi Mungu leo amesaidia, imetokea hii ajali. Mwenyekiti anaongea, wewe unasikia vizuri? Imetokea hii ajali, labda Mungu ana makusudi yake pia, ana maono yake, anataka wakazi wa hapa tunufaike zaidi na vile vya wageni. Kucheki ile gari imejaa mikate. Basi wananchi tukashangilia, oyo! Mimi si ndio kidume nikaa pale mbele sasa, mimi kwenye shangwe, ile vibe kubwa, ile kushangilia kinoma noma, nikiamini sasa hapa kwamba mwenyekiti hapa anataka kufanya mwenyekiti hapa ni kugawa hii mikate. Sikia sasa. Mwenyekiti kaendelea kutangaza, jamani, basi tutulie, tusubiri labda Mwenyezi Mungu anaweza kufanya maajabu yake, huenda Mwenyezi Mungu anaweza akasaidia likaja likaanguka gari hapo la juisi. Watu weee, maombi yako mwenyekiti, maombi yako mwenyekiti. Basi mimi pale mbele nashangilia, oh, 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 mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti. Yaani hapo tunaposhangilia hapo gari iko chini. Wale madereva wako mochwari. Au kutibiwa kule mochwari. Basi tukawa tumetulia pale sasa. Ile tunashangilia vibe ile kinoma. Sasa bwana Mungu sio Asumani bwana. Unajua Mungu anajibu sana maombi ya wengi kuliko ombi la mtu mmoja. Unajua ile ombi la mtu mmoja unavyoomba wewe hapo ni vigumu hata Mungu kuweza kusikia kiurahisi, japokuwa nafsi moja ndio inaenda mbinguni, lakini kwenye maombi ya wengi ndio Mungu ni rahisi kupokea yale maombezi, na hata mapepo yanaogopa sana maombi ya wengi. Basi Mungu bwana hamtupi bwana mja wake bwana. Anasema Mungu hata mwizi naye akiomba anasaidiwa, hata mchawi akiomba anasaidiwa na Mungu. Basi maombi yetu na maombi ya mwenyekiti yakawa yameshapokelewa, yakawa yamepokelewa. Bwana, muda sio mrefu kuangalia katika ule mwinuko, kuna gari ikaja huko tena iko wangu wangu, gari tena imepotea mwelekeo tena. Basi wakazi tukahama pale, tukaacha barabara, tukahamia pembeni, tukahamia pembeni. Hiyo gari hiyo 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 mara tama juu, matairi juu. Mara wa tangi ikapasuka, yale maji yaruka juu. Kila mmoja mkazi wa pale akawa ameloa na yale maji. Sasa nini tena hii gari vipi? Haya maji gani? Kuja kujinusa hivi. Ni mafuta bwana. Ni petroli. Mwenyekiti akasema jamani, Mungu amejibu maombi. Mungu amejibu maombi. Si soda hii. Soda hii. Hii ni soda. Kuna sasa hivi mimi si ndio mjanja? Harufu ya petroli. Nikasema mwenyekiti, mbona hii ni petroli? Mwenyekiti akasema wewe, hii ni soda. Mwenyekiti, hii ni petroli, hii ni soda. Tunabishana pale. Jamani. Nikasema jamani, wananchi sikizeni, hii ni petroli, hii si soda. Mwenyekiti akasema hii ni soda. Wananchi na pale wananchi wakawa wanasema hii ni soda, wanabisha mwenyekiti. Nikasema basi ni soda kweli, mimi nikakubali ni soda. Basi nikavimba pale pale na mimi nikavimba. Subiria safari. Matangazo mwenyekiti. Mwenyekiti akasema jamani, kama tulivyoomba maombi yetu wananchi, kweli Mungu amejibu maombi. Gari lopo na hii ni soda. Sasa kila mmoja aende kwenye ile gari ya mikate. Mwenyekiti kasema lakini jamani, mimi bado haitoshi. Mwenyekiti kainuka huu hadi kwenye gari ya soda. Kashika ile betri. Kaanza kung'ang'ana kutoa nini? Kutoa ile betri kwa nguvu. Nikasema mwenyekiti acha mwenyekiti, hiyo sio soda mwenyekiti, ni petroli mwenyekiti. Akasema unifundishi kazi, hii ni soda. Sasa na kumkomoa kuwakomoa zaidi, ninachukua ile betri. Basi mwenyekiti huyo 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 kaenda kashika ile betri. Kachomoa bwana, sikajichanganya. Kajichanganya bwana, kafyatua betri bwana, kafyatua ile nini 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 ile terminal.
Bwana wane kafyatua ile terminal. Terminal ya kwenye betri. Mama yangu, mama yangu, kilichotokea pale, kilichotokea pale. Hey. Ulitokea moto mmoja. Watu 19,989 0 sentimita 0 wote. Wote tulifariki pale. Wote tulikufa wote. Tulikufa wote. Wote tulikufa, hakuna aliyepona. Wote tulikufa wote. Teketea, teketea, teketea ovyo. Yaani mimi mpaka nashindwa kuelewa sasa. Cheki sasa, ni mpaka nashindwa, ndio kama mnavyoniona hivi, nafikiria niko hapa, niko mbinguni, sijui hapa. Ni mbinguni hapa. Nimejifunza kitu lakini. Nimejifunza kitu ndugu yangu. Kilichotuponza sisi ni kwamba hata wewe pia sitaki kikukute. Usisubirie kitu ambacho hujaweka. Alafu usibishane na ahadi. Unajua Mungu ana makusudi yake. Mungu ana nguvu zake na pia ana mipango yake. Usibishane na kitu ambacho hukijui. Alafu usikisubirie kitu ambacho hujakiweka wewe. Yeah. Sasa unasubiria kitu ambacho hujakiweka, yaani mpaka unalaumu kitu hujakiweka wewe, unalaumu na kulaumu. Hicho ni cha kwako, sio chako hicho. Unataka chako, tafuta chako. Unataka chako, tafuta chako kwa nguvu yako.